Azika na baba yenyu. Mwenye mlitoka na yeye hakuwa mama yenyu.
Kwa hivyo kila kitu daktari alikuwa amesema ni ukweli.
Hakuwa mama yenyu. Mwenye mlitoka na yeye hakuwa mama yenyu. Alikuwa mama wa kambo mwenye mlitoka na yeye. Hadi akafanya mama yenyu aligonjeka for 3 years. Mnanielewa? Aligonjeka miaka 3 kwa kitanda. Ni kumsongesha tunamsongesha, kumsongesha tunamsongesha. After huyo mwingine after amekufa alikuwa ametarget sasa huyu.
Justin.
Sasa hatujui lengo lake lilikuwa nini. Alikuwa anataka amalize family mzima sababu alikuwa ameanza na baba na mama. Mnaona?
Tulia, ona, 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 tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia, ona. Haya, sawa, sawa. Sawa, sawa, acha tuongee. Acha tuongee.
Wewe ni nani? Huyu Huyu ni nani?
Wewe ni nani?
Na mnafanya anafanya nini kwa nyumba yangu?
Sungoje kwanza.
Usijaribu kuniita hivyo. Yaani all along mimi nakutetea. Mimi nakutetea. Hata sister yangu akaniambia, hebu nyamaza wewe.
Tulia kwanza. Utamuumiza. Unamuumiza. Unamuumiza, tulia kwanza.
Wewe ni nani?
Na maisha ndio mnakuja kuniharibia life yangu bro.
Bro, mimi
Unajua hii nyumba nimekaa. Unajua niko na wishes ngapi nafaa kufanya kwa nyumba bro?
Na utatoka uende. Utabaki bure.
Nisaidie nini yako? Nisaidie password yako.
Man, so hii ndo raha yenu, si ndio?
Ah, nisaidie tu password yako. Nataka kuangalia kama kuna mtu mwenye mwingine huwa anaingia.
Sasa unaangalia, ushaharibu kila kitu, mnaangalia nini bro?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku nyingine njema sana, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na guys, hapa tuko kwa kesi ya Millicent na wengine ambao tuko nao hapa. Jana tukimaliza mwisho tuliongea hapa na daktari akasema kwamba kuna mtu ataleta leo na amefika hako hapa, tunashukuru. Kwa hiyo tunataka tuzungumze, tunaendeleza maneno ambayo ilikuwa ya jana tuweze kujua nje na ndani yake ya ndio maana amefika kwa hapa, na tutaanza na salamu kwanza kabla hatujajuana na yeye zaidi. Ya ukoaje Millicent?
Niko salama.
Not Millicent.
Naomi, naitwa Naomi.
Naomi, ya.
Yes.
Ukoaje?
Niko salama kabisa.
Uko poa? Ya, ukoaje Justin bro?
Niko fresh.
Uko poa?
Yeah.
Kabisa, asante. Ukoaje sister?
Niko poa, naitwa Charity.
Poa. Naitwa Charity.
Yeah, nashukuru.
Asante sana kufika. Ya, ukoaje Millicent?
Niko poa Binai. Nashukuru kwa leo.
Asante kufika.
Yes, shukrani.
Ya, daktari ukoaje?
Nashukuru ni siku ingine, bado tunang'ang'ana na bado tunapambana, sababu jana unajua tukukuwa tumemaliza, na kama unakumbuka ama kama mnakumbuka vizuri, kuna mambo ambayo nilimalizia nikisema, kuna mambo ambayo nilisema kuna mtu ambaye nataka nitafutane na yeye ili akuwe thibitisho tosha, ili hawa vijana ambayo niko nao hapa waweze kutambua na waweze kuridhika, sababu najua bado wana ile maswali wanajiuliza kama ni ukweli ama ni uongo. Na mimi nashukuru mgeni wangu amefika, ambaye nilikuwa nataka niwadhibitishie. Karibu sana mgeni. Kuwa na amani, pole na safari. Najua pahali umetoka ni mbali. Unajua tena mambo ya barabara ina changamoto mingi, lakini kama umefika, kuwa na amani. Kuna mambo ambayo nataka tu tuongelee kidogo, na wewe kama mzazi, hii mambo inakuhusu. Najua unashangaa naongea kwa mafumbo, lakini kuna mambo kadhaa ambayo nataka tu tuongee, na kuna watu ambaye nataka pia waridhike, sababu wana maswali mingi wanajiuliza. Kabla sijaenda mbali sana, ningependa tu nikuulize, unakumbuka mtu anaitwa Vincent?
Namkumbuka Vincent, ni ndugu yangu.
Vincent ni ndugu yako. Labda ako ama hayuko?
Alikufa.
Alikufa. Mimi kuna mambo kadhaa ambaye ningependa tu nikuulize kuhusu huyo Vincent. Ni nani kwako?
Vincent ni ndugu yangu mkubwa wangu. Yeah.
Kabla akufe alikuwa na watoto?
Alikuwa na watoto watatu. Yeah.
Wote wako ama wako wapi hao watoto wote watatu?
Mmoja alikufa lakini wawili walitoweka. Yeah.
Na hao watoto labda ushaisikia mahali ama ushaisikia habari kuwahusu ama ukiwaona utawajua?
Nikiwaona sitawajua. Yeah.
Kwa nini huwezi wajua?
Walitoka wakiwa wadogo sana, siwezi wafahamu saa hii. Yeah.
Mimi chanzo cha kukutafuta ni kuna watu ambaye niko nao hapa na Ni watu ambaye nataka waelezee tu kitu kidogo ili naye waridhike, ili naye wajue nini hao ni nani na maisha yao iko namna gani, sababu najua wewe unajua maisha yao, lakini ni vile tu sijakuambia ni watu wa gani. Najua labda unajiuliza hayo maswali, si ndio?
Najiuliza sana ni watu wa gani hao wameniita nione. Yeah.
Mwisho kutafuta hao watoto ilikuwa lini?
Mwisho kutafuta hao watoto ni kitambo sana, walitoka wakiwa wadogo. Mmoja alikuwa na 5 years, mmoja alikuwa na 9 years. Yeah.
Na hao watoto ambaye ninaongelea, unajua umesimama nao?
Nimesimama nao hapa.
Hao watoto ambaye tuko tunaongelea, tuko nao, lakini pia nao wakujui, sababu kama vile wewe pia huwajui, sababu mliachana wakiwa wadogo sana.
Yeah.
Na watoto wenyewe ndio hawa.
Ni hao wawili hawa.
Justin na Naomi.
Guy. Hao ndio watoto walitoweka wakiwa wadogo. Wamekuwa wakubwa hivi.
Justin unajua Justin unajua huyu?
Sijaamini, sijaamini.
Unamjui? Naomi unamjua?
Sijaimuona.
Sijamuona.
Huyu ndio shangazi yenyu ambaye nilikuwa nawaambia nataka niwatafutie, ndio pia naye awaelezee nyenye ni akina nani na maisha yenyu imekuwa namna gani, sababu unajua mimi nilikuwa naguzia tu na bado nilikuwa najua hamjaridhika, ndio maana jana niliamua niahirishe kwanza. Ningoje huyu mama atoke mahali ametoka, sababu najua naye alikuwa na majukumu yake na wameishi kuwatafuta. Na mimi ningetaka tu mama, hao ndio hao watoto wa Vincent wenyewe mmekuwa mnatafuta, wenye mnajua labda walikufa labda nini, na najua mlikata tamaa.
Hao watoto wenye walikuwa ndugu yangu wenye walitoweka wakiwa wadogo. Huyu ndio alikuwa Justin.
Huyu ni Justin.
Huyu ni Naomi.
Yeah.
Gai, Naomi mmekuwa wakubwa aje? Hebu
Niwasalimie hata.
Mmekuwa wakubwa sana.
Justin unasema umjui kabisa? Na umkumbuki?
Hata simkumbuki hata kidogo. Yes.
Hata nimeshangaa sana kuwaona wakiwa hivi. Na walitoka wakiwa wadogo sana, Wadogo kabisa.
Wakiwa wadogo.
Yeah.
Hii familia.
Na mlikuwa wapi? Na mlienda na nani?
Sina mama.
Mama gani?
Si tuko na mama
Mama yetu.
Si tulijua mama yenu tulishazika. Ni mama mgani mwenye mlitoka na yeye?
Kwani sinajua tu mmoja na huyo mmoja ndio tulitoka naye.
Mama yenu tulishazika na baba yenyu. Mwenye mlitoka na yeye hakuwa mama yenyu.
Kwa hivyo kila kitu daktari alikuwa amesema ni ukweli.
Hakuwa mama yenyu. Mwenye mlitoka na yeye hakuwa mama yenyu. Alikuwa mama wa kambo mwenye mlitoka na yeye.
Umekubali kitu zenye daktari kwa anasema?
Mkae mkijua vizuri kabisa huyo hakuwa mama yenyu.
Na
Na kutoweka kwenyu aliwaiba, hakuwachukua kila mtu akijua. Aliwaiba akatoroka na nyinyi mkiwa wadogo sana.
Mama, ningependa tu waelezee kidogo, waambie mambo kuwahusu. Waelezee tu historia kidogo, sababu naye wajui. Nataka tu waelezee, chukua muda wako waelezee hao ni nani, wazazi wao walifariki namna gani. Wapee tu historia yao kidogo ili naye wajue, sababu najua wajui chochote. Ndio maana niliamua nikutafute wewe, uwaelezee, wafafanulie, sababu wewe ulikuwa na ulikuwa unawaona na unajua maisha yao, historia yao unaelewa mpaka vile walitoka. Nataka tu waelezee.
Mwanzo hata mkitoka, hata wako wameziga mama yenyu na baba yenyu. Mlitoweka tu hivyo, aliwachukua tu na kwenda na nyinyi hivyo hivyo. Hata wako wamewazika. Uchawi yake hiyo.
Na mimi nakuuliza hivi, Umesema wewe ni sorry, unaitwa Auntie Auntie
Uliza. Auntie. Sister ya baba yenyu.
Jina,
nani?
Charity.
Oh,
Hadi amnijui hadi jina.
Sasa tutakujua jina hata mimi hata sijai kuona. Just hope Binai, I just hope hii si kitu imekuwa set up.
Yeah.
Sio setup, ni ukweli. Ni ukweli.
Huyu jana mkiwa hapa si daktari aliwaambia kuna mtu ataleta leo.
Yes, alisema.
Mama umetoka wapi ukikuja hapa?
Mimi nimetoka Vihiga.
Vihiga.
Yeah.
Umefika asubuhi, si ndio?
Nimefika asubuhi.
Mimi nikaenda nikamchukua na ndo nikamleta hapa bro. Hakuna kitu yote eti tumeset bro.
Kwa hivyo ni dada ya baba yetu.
Yeah. Nataka sasa mimi ningependa niwaeleze vile kulikuwa. Baba yenyu alikuwa na mama yenyu. So akaoa huyu mwenye mnajiita ndio mama yenyu, akamuoa.
Sasa sijui ni mazingaumbwe gani yenye alimfanyia, uchawi gani yenye alimfanyia. So amekuwa tu akiwa na yeye hadi akafanya mama yenyu aligonjeka for 3 years. Mnanielewa? Aligonjeka miaka 3 kwa kitanda, ni kumsongesha tunamsongesha, kumsongesha tunamsongesha, tunampeleka hospitali, tunarudi.
Huyu mama tunaita kwa sahii mama huyu.
Mama yenyu mwenyewe sasa, yeye huyu mama Kambo ndiye aliyefanya akafanya aje akagonjeka vibaya sana, yenye hata ungetamani kumuona. Alikuwa anagonjeka tu hivyo, tunampeleka hospitali, tunarudi, tunaleta waombaji, wanaomba, bado habadilika, anabadilika tu kidogo tena anaanza. Mnasikia? Hivyo ndio tumekaa tukiwatafuta, tumewatafuta muda mrefu sana. Hata nashangaa kukutana na nyinyi hivi vile mmekuwa wakubwa. Na huyu mama wenyu huyu mwenye mnajiita ni mama yenyu, hakuwa mama yenyu. Alifanya vitu zenye hata nikiwaambia hata hamwezi amini. Alifanya hadi ndugu yangu mwenye tulikuwa tunapenda sana. Unaelewa? Ndugu yangu.
Hata mazishi ya baba yetu hatuku.
Hadi mlikuwa na ndugu yenyu kwanza mdogo huyo ndiye alianza kwanza akamfanya, akampea, sijui alimpoison ama alifanya nini, akakufa. Mlikuwa na ndugu yenyu kwanza, hamkuwa nyinyi wawili peke yenu. Naelewa.
Alikuwa first born.
Alikuwa mdogo ya hawa.
Alikuwa mdogo yao.
Ya. Kwanza alikuwa ametaka hadi huyu. Alikuwa ametaka hadi huyu afanye Justin pia yeye akufe. Lakini sasa ikashindikana. Sasa ndio after huyo mwingine after amekufa alikuwa ametarget sasa huyu.
Justin.
Sasa hatujui lengo lake lilikuwa nini. Alikuwa anataka amalize family mzima sababu alikuwa ameanza na baba na mama, unaona. Sasa after ameanza nao sasa tena target yake ilikuwa ni nani?
Justin.
Ni Justin sasa after kumaliza huyo ndugu yao mdogo huyo. Unaona? Sasa huyo mama sasa hakuwa mama yao. Au anajiwekelea ni mama yao but hakuwa mama yao.
Hao walikuwa wamekaa wakijua kwamba huyo ni mama yao
Walikuwa wamekaa kujua ni mama mzazi, lakini hakuwa mama mzazi yao. Walikuwa na mama yao lakini mama yao alishakufa na akatoroka nao kama ni wadogo. Akaenda, tumeishi tukitafuta tukitafuta hatukuwahi mpata. Yeah.
Justin, umesikia hiyo maneno?
Kijana, mimi umeridhika sasa? Sababu naona mlikuwa na wasiwasi, mlikuwa mnataka mtu ambaye anaweza wadhibitishia, na huyu mama ametoka mbali vile mnamuona hivi, na nilijaribu juhudi zangu aweze kufika, sababu hata wakati tulitafutana na yeye alikuwa na wasiwasi sana, lakini nikamwambia, nikafanya vile nilifanya ndio aweze kufika hapa, sababu najua mimi nikielezea tu mnaona ni kama mimi naongea mambo yangu, na maisha yenu ilikuwa magumu tangu mtoke kwa huyo mama, tangu huyo mama yani awachukue, maisha yenu ikukuwa mzuri, sababu alikuwa amewafanyia mazingaumbwe ambaye hata hamungejielewa, na kulingana na vile mlikuwa mmelelewa, mlikuwa watoto wa heshima na mlikuwa mnaheshimu yeye na mlikuwa mnamuita mama, sababu alikuja kama mama kwa hiyo boma na mlikuwa mnamjua. Na wakati alichukua nyinyi hata hamkusumbua, sababu aliwaambia tu tuende, na mkaweza kufunga safari na mkaondoka, juu alikuwa anajua ni nini ambaye atapata kutoka kwenyu huku baadaye. Unajua sasa akiwa na nyinyi kuna vitu mingi ambaye alikuwa ameona mbele, na baba yenu alikuwa anafanya kazi, na hiyo pesa ambaye ya marehemu ilikuwa ikuje kwenyu. Na hiyo pesa mlifuatilia mkafika wapi? Nataka shangazi awaambie tu, awaelezee kuna pesa ambaye inafaa mupate, na huyo mama alikuwa anataka kupitia nyinyi hiyo pesa achukue, sababu shangazi waliweza kusimamisha hiyo kesi. Nataka tu wafafanulie kidogo wajue hiyo pesa ni ya nini na hiyo kesi iko namna gani.
Kuna pesa yenye ingefaa kina Justin wapate after wamefikisha 15 years. But hiyo pesa tukaenda mpaka kwa court hadi hiyo pesa ikasimamishwa. Sababu yake sasa sijui alifanya aje ndio hadi hiyo kesi ikasimamishwa. But kuna pesa yenye ilikuwa apate. Sababu ukiona hadi huko nyumbani alikuwa ameuza shamba, na hiyo shamba hata hatuelewi aliuza aje hiyo shamba. Ndiye akachukua pesa akatoroka na akatoweka na watoto. Tuelewi hiyo shamba aliuza aje. Shamba si tunajua shamba mtu akiuza lazima walete watu masub chief nini na nini, lakini si tulishtuka shamba ya ndugu yangu ameshafanya nini? Ameshauza, ameenda na pesa. Hiyo pesa mpaka saa hii Justin hawajapata hiyo pesa.
Na ni hivyo kijana. Mimi unajua huwa nafanya Nafuata protocol na nataka tu nikuelezee sababu ulisema umenyenyekea na umesema kwamba unataka kujua maisha yako, sababu mlikuwa kwa giza, si hata wewe peke yako, mlikuwa kwa giza, na vile mlikuja jana na mkakuja na roho ingine tofauti. Unajua mimi huwa napea mtu muda mwenyewe aende ajitafakari, ajifikirie na ajue yale ambaye anataka kwa maisha. Na mimi sina ubaya na nyinyi, nataka mjue kitu hiyo kwanza. Mimi sina ubaya na nyinyi, na nataka tu nisikia kutoka kwenyu yale ambayo mmeongea na yale ambayo nimeongea na yale ambayo shangazi hapa amesema, mmeichukulia namna gani? Ndio labda niwaelezee mengi. Nataka kwanza nisikie kutoka kwenyu, labda bado hamjaridhika ama labda bado mna maswali ambayo mngependa kumuuliza. Usiogope, uliza yeye maswali kama kuna kitu unataka kujua, uliza yeye, ujue mengi zaidi.
Tuongee kwanza.
Naomi, kuna kitu ya kuongea?
Mi kusema ukweli kwa hizi mambo zote nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa kwamba kumbe tulikuwa na auntie. Sister baba yetu alikuwa. Na all along tumekuwa tu tunaishi tu na mchawi. Tukimwamini ni mama. Wacha ni process kwanza hizo maneno kwanza. Yaani siamini, sijui chenye tu tunataka huyu daktari tu atusaidie. Kwa hizo mambo tu zote daktari atusaidie tu. Yeah.
Na si ati ni auntie peke yake. Mi shosho yenyu, kuna shosho yenyu wako, maankosi zenyu wako. Wote wako, hata watafurahi sana kuwaona.
Nyinyi mlikuwa mnajua hamna mtu yeyote.
Hakuna.
Nyumbani.
Huyu mama alituambia hatuna mtu yote. In fact yeye tu ndio alikuwa tu peke yake.
Wengi, wengi sana.
Yeye tu peke yake.
Wengi sana. Shosho yenyu wako atafurahi sana kuwaona.
Just niko na kitu ya kuambia auntie?
Kai Jesus.
Mi kwanza nashangaa sasa ni yani nafaa kuwa nilikufa kitambo.
Huyo mama yako huyo mwenye unamuita mama, mwenye ulimpenda sana, ungekuwa ulishakufa kitambo sana.
Alafu
lakini ni maombi, maombi ndio ilifanya.
Auntie huyo mwenye unasema alikufa, huyo ndio nani ndio Justin alikuwa amfuata ama nani alikuwa afuate huyo mwenye alikuwa amekufa?
Alikuwa anafuata Justin.
Huyo mwenye alikufa.
Yeah.
Na tukuwajua hatujui how. Mimi sijui niseme kwa sababu sasa inakuwaje hatukumbuki anything?
Mlikuwa wadogo, mlikuwa wadogo hamngekumbuka.
Ndio hiyo sasa.
Na aliwachukua kabisa, aliwafanyia mazingaombwe kabisa, mkajua kuwa yeye ndio mama yenyu.
Sasa mimi nafaa kuwa nimekufa.
Justin, hizi vitu ziko mingi, ni mingi.
Mimi nafaa kuwa nimekufa. Sasa kuna mtu nakaanga na yeye.
Kama hamniamini, tutaenda nyumbani niwapatie picha ndio mtaamini kuwa mlikuwa na watu pia. Picha ziko zote.
I think hizo ndio zinaweza saidia. Kwa saa hizi hizo tu ndio zinaweza saidia.
Picha Ziko nyumbani.
Sasa upande wako bado hujaridhika? Nataka
Naomi inakaa hajaridhika bado.
Hajaridhika.
Bado, bado, bado.
Tutaenda nyumbani ndipo ataridhika sasa.
I think hiyo ndio inaweza itatusaidia.
Itatusaidia.
Na Justin, wewe upande wako umeridhika ama bado uko na maswali, unajiuliza?
Mimi nitakuwa honest. Okay, kuna vitu zenye happen, zina happen mara moja vitu mbili, lakini hii hakuna kitu kama coincidence hapa. There is no way kila kitu like vile najaribu kujoin the dots, mimi naona kama kila kitu ni ukweli. Juu
Huamini, utaamini ukifika nyumbani, utaamini. Uende ukutane na shosho zako, maankosi zako na manti zako wengine.
Mimi Mimi nakuamini.
Utaenda kukutana nao.
Mimi daktari. Mimi nakuamini.
Sasa ni sawa. Mimi nilikuwa nataka tu hiyo. Na kuna vitu ambaye tulikuwa tujamaliza jana, kuna vitu ambaye unakumbuka bado nakudai, na leo ulisema unakuja na deni yangu, sababu uko na deni ambaye nakudai. Na wadai si hata wewe peke yako, kuna deni ambaye na wadai. Hiyo shangazi nitakuelezea tu hiyo kesi baadaye, ni nini ambaye nadai hao watoto. Kuna vitu ambaye wako nayo ambaye mi nataka kutoka kwao. Sasa umekuja nayo ama ni namna gani?
Sijui aki hizi siku zimepita kama wiki moja hivi were the worst days of my life.
Sababu jana tuliachana ukasema kwamba kuna vitu uko nayo tayari. Leo ulikuwa ukuje nayo unikabidhi, si ndio?
Vitu zilikuwa daktari. Vitu zilikuwa.
Sasa mimi nimeona umekuja mikono mitupu na shangaa, sababu vile tulikuwa tumeongea jana hujatimiza yale tulikuwa tumeongea. Nataka uniambie tena mambo imeharibikia wapi, sababu ulikuwa umekubali. Najua huwa unakuanga kigeugeu sana, si mara ya kwanza tunaongea maneno, kesho unafika unageuza mawazo. Umefanya namna gani?
Daktari, mimi vile nilikuwa nimekuambia, niliprocess kila kitu. Na hata ni jana ni vile nilitoka kwa haraka sikuweza kuja nazo. Zilikuwa ready, zilikuwa kwa meza. Mimi nilikuwa tu nifike jana nizichukue, niziweke kwa gari na nikikuja leo nisisahau venye nilisahau the last time. Jana vile tumeachana hapa. Nimefika kwa nyumba hakuna document hata moja.
Unamaanisha nini Justin?
Sijui zilienda wapi.
Na documents
Mpaka mimi nilianza kujishu. Okay, I'm sorry for this but mimi nilikuwa nashuku ni kama Milly na daktari
lakini hapana, hebu kwanza nikatize Justin. Justin, mwisho tukiwa hapo, daktari kuna mahali ulikuwa umezungumza kwamba hizo vitu zinapeanwa sister yake akipeleka nyumbani. Si hizo vitu nadhani ziko nyumbani bro. Si ungetuchukulia tu nyumbani.
Kuna vitu zenye ziko kwa huyo hata sasa ndio huyo mwanamke huyo mwenye tunaita mama. Kuna vitu zenye ziko huko zenye nilikuwa niziendee. But document kama ya nyumba hiyo nakuanga nayo kwa nyumba, sijaiachana nayo. Nakuanga nayo.
Ya nyumba ndio ilikuwa kwa nyumba.
Ilikuwa kwa nyumba.
Na ile siku ulitolea photocopy kwa nini bro?
Man.
Ile siku ulitolea photocopy ya hapo na ukasema kwamba hiyo haiko karibu.
Leverage bwana, leverage. Yeah, leverage.
Na si uko na CCTV kwa boma, mbona hukuangalia nini ujue? Nataka uniambie tu ukweli.
Hakuna kitu iko kwa CCTV daktari. Hakuna everything, hakuna.
Uliangalia, uliangalia, uliangalia juu how comes haziko kwa nyumba?
Mimi nakwambia aje. At first hata mimi nilidhani labda Milly na daktari na wewe Binai mmenipitia nyuma ya mgongo wangu mkaenda kwenda kuchukua hizo video la concern yangu. Hiyo nitakuwa honest, nilidhani nyinyi mmeenda kuzichukua. Nimeangalia footage yote, hakuna anything. Hakuna mtu sasa ameingia kwa hiyo boma. Mtu ameingia tu alikuwa ni bibi yangu na aliingia. Data kutoka sijui ilitoka aje. Kwa sababu vitu kwa nyumba kuna vitu okay, kuna documents zenye haziko related na Milly but bado pia haziko. Apart from hizo mali za Milly zenye niko nazo bado niko na mali zangu kando. Nilikuwa nimejifungia tu business tudogo tudogo, niko na hizo pia haziko. Hakuna kitu kwa nyumba.
Bro, sasa unaanza kuturudisha nyuma. Tulielewana jana vizuri, ulete vitu leo bro.
Na ndio nakuambia hizo vitu haziko. Na sijui zimeenda wapi, sijui kazi ili evaporate because huyu hata jana kuingia kwangu.
Na wewe unajua mali hizo vitu ziko?
Hata sikuwa huko kwake jana mimi.
Sasa nyinyi mtasaidiwa aje? Kwa sababu mambo imewashika hivyo bro, na sasa mnaanza kurudisha vitu nyuma bro. Mtasaidiwa aje? Mnatamani kusaidiwa na daktari na nini?
Acha kuambia Binai, kama kuna mtu ako ready kufanya anything hizi vitu ziishe ni mimi. Na vile niliambia daktari jana I'll do anything. Bora tu hizi vitu zote ziishe. Na hizo nilikuwa nimepanga kila kitu, nilikuwa nilete leo everything.
Justin, nikuulize, mke wako alilala wapi jana?
Lakini haziko. Nani huyo?
Mke wako ambaye sijui sasa ni dada yako ambaye sijui, unajua hii mambo yako hata ni ngumu sana. Huyo tutasema ni nani, alilala wapi?
Justin, wale ulishakuwa mkubwa hadi ulishaoa. Nyumbani hata hawana habari.
Justin ako na bibi na ako na mtoto.
Hakuna mtoto hadi.
Na kuna bibi mwenye ni dada yake.
Gai.
Ako na bibi na hiyo bibi ni dada yake.
Dada yake azin.
Kwa huyo mama mwenye alikuwa anawalea alimpea mtoto wake msichana wake amuoe. Sasa Justin amekuwa akikaa na yeye akijua ni bibi yake, kumbe ni bibi ya, kumbe ni msichana huyo mama ambaye alitoroka nao wenye ulikuwa unasema huyo.
Gai. Mungu wangu. Gai, gai, gai. Sasa nyumbani wakisikia hivi itakuwaje? Uko na bibi msichana ya mama ya kambo.
Na ako na mtoto.
Hadi uko na mtoto. Sijaamini.
Nimekuuliza tu jana mke wako alilala wapi?
Si kujua penye alilala but mimi nilijijazia ameenda kwa mama yake kwa sababu venye hata alijua mimi nilikuwa na hasira na yeye. So anytime tukikuwa na argument natokanga naenda nyumbani.
Tulitoka hapa mkupatana mkaongea ama hukumpata kwa boma?
Hata sasa sijui ako wapi. Sikumpata kwa boma. CCTV inaonyesha akiingia, lakini akitoka sijui.
Kwa hivyo jana hakulala hapo.
Hakulala kwa nyumba.
Sawa, mimi nimejua na nimeona mahali hiyo vitu iko, sababu kuna watu walikuwa hapo kwako na hao watu ambaye walichukua hizo vitu ndio nataka nishughulike nao wakuje hapa. Nataka tu mnipee muda kidogo Niweze kushughulika.
Daktari.
Kuna watu ambaye hizo vitu walichukua na nataka nishughulike hawa watu wafike hapa ndio tujue vile tunaendelea, tuendelee mbele ndio.
Niko na CCTV kila mahali kwa boma yangu.
Yenye inaonyesha.
Watu ambayo waliingia hapo si watu ya kawaida, sababu ni watu ambayo walikuwa wamejipaka dawa, sababu walijua hiyo vitu yote itatendeka na walijua CCTV iko na wataonekana, lakini mimi mwenyewe najua sababu ulikuwa na moyo wa kutoa hizo vitu. Nimetaka tu nikuulize ili nione kama utaanza kunipeleka hivi, lakini naona una moyo wa kuzitoa, si ndio? Na zile ambaye ziko kwa huyu, sababu hiyo mali mligawana, si ndio? Yule ambaye iko kwako, sababu nilikuwa nataka kila kitu kutoka kwenyu.
Hizo already ziko under process na venye nilikuwa nimeomba siku 3, I guess by tomorrow zitakuwa ready. Mi venye nilikuwa nimesema daktari, niko willing to let everything. Nitapeana kila kitu yenye si yangu. Nitapeana kila kitu.
Hiyo utaelezea tu shangazi, sababu haka anashangaa tuko tunadaiana vitu gani, lakini baadaye utamuelezea tu baadaye kando, umuelezee ni nini hiyo ambaye niko na kudai, sababu najua haka anashangaa ni nini hiyo.
Zenye zili
Sana ni vitu gani mnadaiana?
Ni nini hiyo mnadaiana hiyo, lakini wanajua wenyewe ni nini hiyo ambaye nawadai, lakini kama wamekubali kutoa, mimi nataka nishughulike na hao wengine. Naomba tu mnipee muda kidogo, hawa watu nijaribu kutafutana nao. Yes.
Hope Naomi pia uko willing kutoa hizo vitu tafadhali. Tusisumbuane.
Yeah, kabisa.
Sawa. Director utakata, acha tusubiri watu wenye tunaambiwa kuleta.